Mchezaji ambaye ni kipenzi cha wanasimba, mchezaji ambaye aliitesa klabu ya Yanga licha ya kuwa kwa sasa ameshapoteza maisha, ila yupo midomoni kwa mashabiki wa Simba wakirejelea ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezaji huyo aliweza kupachika msumari wa 5 ambao ulikamilisha orodha ya mabao 5-0. Hivyo hivyo kwa upande wa Yanga, mchezaji huyu yupo midomoni mwao mara kwa mara wakikumbuka kipigo cha mabao 5-0. Hakika aliweza kutikisa katika ligi kuu nchini Tanzania. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Patrick Mutesa Mafisango. Hii leo Best TV tunaiangaza historia yake kinaga ubaga. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ukiwa bado haujasubscribe, tazama pembeni ya video hii, bonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa umejiunga na chaneli hii. Patrick Mutesa Mafisango alizaliwa mnamo tarehe 9 Machi mwaka wa 1980 pale Kinshasa, Kongo, ambapo zamani ilifahamika kwa jina la Zaire. Safari yake ya kusakata kandanda ilianza katika klabu mashuhuri nchini Kongo ya pale Lubumbashi, TP Mazembe, miaka 2004 2005 na kufikia mwaka 2006 2007 aliweza kuhudumu katika klabu ya APR na baadaye akatimukia katika klabu ya Atraco mwaka 2007 2009. Lakini mwishoni mwa mwaka wa 2009 alirejea katika klabu yake ya zamani ya APR na baadaye akaweza kutimukia nchini Tanzania mwaka wa 2010 2011 aliweza kujiunga na matajiri wa Chamazi, hapa na wazungumzia Azam, ambapo alipofika katika klabu hiyo Patrick Mutesa Mafisango hakuonesha kiwango bora kweli kweli, hivyo Azam wakaamua kubadilishana na klabu ya Simba, ambapo kwa kipindi hiko Ramadhani Chombo Redondo alikuwa akifanya vyema kweli kweli katika klabu ya Simba, hivyo klabu ya Azam walibadilishana Patrick Mutesa Mafisango akaenda Simba na Ramadhani Chombo Redondo akaenda katika klabu ya Azam. Hapo ndipo mateso yalipoanza katika vilabu mbalimbali vilivyokuwa vikicheza na klabu ya Simba, kwa sababu Patrick Mutesa Mafisango aliweza kukliki na kuweza kupiga boli la maana kweli kweli. Wakati Patrick Mafisango akiwa pale katika klabu ya Simba, waliweza kutengeneza combination yeye na wachezaji wenzake wawili. Mmoja alifahamika kwa jina la Felix Sunzu na mwingine ni mashuhuri kweli kweli hapa nchini Tanzania, na mzungumzia Emmanuel Okwi pamoja na yeye Patrick Mafisango. Kwa hivyo waliweza kutengeneza utatu hatari zaidi katika ligi kuu nchini Tanzania. Historia zinaeleza kuwa Patrick Mafisango alikuwepo katika kikosi ambacho kilitolewa hatua ya 16 bora kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Shahad kwa mikwaju ya penalti 8-7. Kwa hivyo katika kikosi hicho Patrick Mutesa Mafisango alikuwepo, lakini sababu ambayo inamfanya Patrick Mutesa Mafisango ambaye aliweza kutumikia vyema kweli kweli klabu ya Simba aweze kuzungumziwa na mashabiki wengi wa kandanda nchini Tanzania, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ilikuwa ni siku ya Ijumaa pili Mei mwaka 2012 katika mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania, mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby. Hapa anawazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa wekundu Msimbazi Simba kuibuka na mabao 5-0. Mabao mawili yaliwekwa kimiani na Emmanuel Okwi, lakini bao lingine liliwekwa na Felix Sunzu na bao lingine likapachikwa na Juma Kaseja. Patrick Mutesa Mafisango yeye akaja akakandamiza msumari wa moto, msumari ambao uliweza kuwaumiza mashabiki wengi wa kandanda nchini Tanzania, hasa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambao ulikuwa ni msumari wa bao la 5. Hakika ile combination yao ya wachezaji watatu ilikliki na iliweza kulipa katika mchezo huo. Lakini habari mbaya kweli kweli kwa wapenzi wengi wa kandanda, siku chache baada ya mchezo huo, mnamo tarehe 15 Mei mwaka 2012, Patrick Mutesa Mafisango alifariki dunia kwa ajali ya gari maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam, zikiwa ni siku chache tu baada ya ushindi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hakika mashabiki wengi wa Simba waliweza kuhuzunika na tukio hilo. Huyo ndio gwiji, kiungo mshambuliaji ambaye aliwahi kutokea katika klabu ya Simba, atakumbukwa leo, kesho na kesho kutwa. Patrick Mutesa Mafisango alifariki akiwa na umri Mdogo tu, umri wa miaka 32. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.